Ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, naitwa Dilo Mona. Karibu kwenye kipindi chetu cha asubuhi, uchambuzi na masuala ya siasa, na tutaelekea moja kwa moja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani tarafani Fizi.
Tanganyika TV inawaletea hii.
Naitwa Dilo Mona kama mwandalizi wa kipindi hiki.
Usiku wa giza unaleta
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
nyumba zinawaka moto kama roho zetu, kilio cha watoto hakina mwisho.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa natazamia kuviangazia zaidi kwenye masuala yanayoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani tarafani Fizi.
Je, wangapi wanajua maumivu haya?
Baadhi ya watu wanajiuliza maswali, baadhi ya watu wanalalamika, hususani raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani ambao wanaoishi tarafani Fizi, kulingana na kile ambacho serikali imeamua kufunga mitandao, imeamua kufunga baadhi ya mawasiliano ili pengine labda wanafikiri kwamba adui anapata nafasi kubwa ya kutumia mitandao ya kijamii.
Ikiwa ingetokea Rwanda, je, ungeomba maombi? Je, zaidi ya watu milioni 3 wameshakufa Kongo. Kwa nini muwe munasherekea mauaji tupendane? Mito imejaa machozi na damu,
Lakini baadhi ya watu wengi wamejiuliza maswali, kwa nini serikali imeamua kufunga mitandao ya kijamii?
majani hayakuwa mahali pa vita.
Kwa nini serikali imeamua kufunga communication?
Je, hatuwezi kuona sisi ni wamoja?
Je, ni adui anapata nafasi kutumia hiyo mitandao?
Nyoyo zimejaa chuki, lakini zinaweza kuona.
Adui anapata hiyo nafasi kutumia mpenyezo wa kuingia ili kuteka maeneo tofauti tofauti.
Kama kivuli kinaweza kufunika jua,
Baadhi ya watu wanajiuliza maswali, baadhi ya watu wanalalamikia hilo jambo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajaribu kutafuta ndugu zao kwenye communication na mpaka sasa hivi wanashindwa kupatikana na hawaelewi chochote ambacho kinachoendelea tarafani Fizi, lakini majibu hayajatoka sahihi.
hivyo maumivu yametufunika dunia yetu. Ikiwa ingetokea Rwanda, je, ungeomba maombi? Zaidi ya watu milioni 3 wameshakufa Kongo. Kwa nini muwe munasherekea mauaji tupendane?
Majibu hayajatoka sahihi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaendelea kutufuatilia kupitia Tanganyika TV. Usikose kuandika maoni yako kwenye alama ya comment na usikose kusubscribe kwenye kitufi cha rangi nyekundu kwenye alama ya kengele. Kwa hiyo usikilize kile ambacho kinachoendelea Tanganyika TV ni nini, na ni vizuri kupata maoni yako kama mtazamaji unaendelea kutufuatilia kwa kina na zaidi na zaidi.
Binadamu upo wapi? Ulipotelea wapi? Miti ya msitu ililia amani. Vijana wa Rwanda, sikilizeni Mungu, kile kinachotokea mnaweza kuelewa.
Jambo la kwanza ambalo tulitamani kuzungumza ili kuikosoa serikali, na lazima tuikosoe serikali, maana ukiona kitu ambacho sio kweli na kitu ambacho sio cha muhimu kwa wananchi ama kwa raia, ni kuja kuitesa wananchi, ni kuja kutesa raia, ni kuja kutesa wale wanaofanya biashara, ni kuja kutesa pia makampuni yanayowekeza hela kwenye masuala ya communication.
Ingetokea Rwanda, je, ungeomba maombi? Je, zaidi ya watu milioni 3 wameshakufa Kongo.
Nini maana yake ya kufunga mitandao ya kijamii? Mimi kama binafsi kuna baadhi ya vitu najiuliza maswali alafu sipati majibu, na hususan nilitamani kuzungumza na yale makabila ambayo yanaendelea kukaa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan tarafani Fizi na vitongoji tofauti tofauti ambavyo vimezunguka Fizi.
Kwa nini muwe munasherekea mauaji tupendane?
Kwa nini serikali imeamua kuchukua madaraka ama imeamua kuchukua nafasi zao kuwatesa wananchi?
Tanganyika.
Kwa nini serikali ya Bwana Felix Tshisekedi imechukua nafasi kutesa wananchi? Kwa sababu ninaposikia kwamba serikali imepata majibu ya kwamba kufunga mitandao ya kijamii Fizi ndio mojawapo ya kuisaidia serikali kupambana na adui, mimi ninaona ni uongo na ni kutesa wananchi na ni kuingiza wananchi sehemu ambayo inaweza kuwaingizia hasara katika hali yao ya kutafuta, katika hali yao ya upambanaji. Kuna baadhi ya vitu ambavyo najiuliza maswali mwenyewe. Goma mpaka sasa hivi mitandao ya kijamii haijawahi kufungwa na adui ameweka base yao kubwa hapo. Bukavu ipo mikononi mwa adui na mpaka sasa hivi serikali haijawahi kuchukua hatua ya kufunga mitandao ya kijamii kwenye miji ambayo imemilikiwa na waasi wa M23. Mji mdogo ambao bado haujawahi kuingizwa kwenye mikono ya M23 ni wasiwasi tu wa serikali kusema ya kwamba adui tumemsikia yupo sehemu fulani, na baadhi ya vyombo ambavyo vinatumiwa na makundi ya M23 kwamba imeshikwa. Huo ni uongo. Ni uongo ambao ni kutesa wananchi waache kupambana, waache kutafuta, waache kushughulika na maisha yao, huku mwananchi anateswa kwanza na maisha ya kawaida. Mwananchi anateswa na serikali inayotawala. Mwananchi anateswa na uongo ambao serikali ama wabunge wanaotumwa kwenda kupambania maeneo baadhi. Leo serikali ije ifunge mitandao ya kijamii.
Serikali inadanganya, serikali inadanganya kile ambacho kinachoendelea. Kuna baadhi ya watu ama baadhi ya wanachama wale wanao chama tawala kwamba wanajipa imani ya kwamba kusema adui ni mtu ambaye anatoka Rwanda, adui ni mtu ambaye anatoka Uganda. Nimeona siku za nyuma sana nilikuwa nafuatilia kwa kina, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameanza kuishutumu serikali ya Kenya kuisapoti M23. Kuna baadhi ya vitu vingine ukianza kuvichambua kiundani utakuja kugundua kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anachezea Wakongomani, anacheza na akili ya Wakongomani, anacheza na akili ya wananchi wanaoishi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu turudi nyuma kidogo. Nani shahidi kati ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Felix na Bwana Joseph Kabila? Ni Kenya ndio shahidi wa kwanza, japo tutamuingiza Rwanda, japo tutamuingiza nchi ya Uganda, lakini rais nchi ya kwanza kuwa shahidi wa kwanza Bwana Felix Tshisekedi kupewa madaraka ni Kenya. Iweje leo Kenya awe adui wa Bwana Felix Tshisekedi wakati huyo ndiye aliyetambua kila kilichoendelea? Kama Felix Tshisekedi alijitoa miongoni ya upinzani, walifanyia vikao vyao Kenya, Nairobi. Kama Felix Tshisekedi alipewa madaraka, walifanyia vikao vyao Nairobi. Iweje leo Bwana Felix Tshisekedi anaishutumu serikali ya Kenya kwamba ni adui wanaoisapoti M23? Wakati mwingine tunapokuwa tunazungumza mambo kama haya yanayoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunajikuta kwamba serikali inakaa ikichezea wananchi na kuonyesha kwamba huu sio ukweli wala huu sio uungwana. Hawa ni watu wanaopambania maslahi mwenyewe. Ukiangalia sasa hivi kuna taharuki ambayo inaendelea ya kubadilisha katiba, na kuna baadhi ya viongozi wanaosimamia masuala ya katiba ama mahakama ya Kongo imepitisha endapo rais atakubali kugombea muhula wa tatu. Je, hiyo ni kweli? Utakuja kugundua kwamba haya ni matakwa ya rais ama na viongozi wala rushwa. Kwa hiyo mimi kibinafsi ninapoendelea kufanya uchunguzi nitagundua kwamba wanaouza nchi ya Kongo sio hawa ambao wanaotajwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitakuja kusema kwamba wanaouza nchi ya Kongo ni Wakongomani wenyewe, wanaouza nchi ya Kongo ni serikali ya Kongo yenyewe, kwa sababu ukiangalia Bukavu ilitekwa mpaka leo kwenye mikono ya adui. Goma ilitekwa mpaka leo kwenye mikono ya adui. Database kuu ya mitandao, kwa sababu satellite inayoangalia mitandao ya Kongo lazima makao makuu yake ipo Kinshasa. Ni kwa nini serikali haijawahi kufunga mitandao ya Goma na Bukavu mpaka iwe kizingiziwa kwamba wamefunga mitandao ya Fizi? Kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani nizungumze. Wabembe wametumiwa sana. Wacha nizungumze hivi. Wabembe wa Fulero kwenye vita vya viongozi wala rushwa, haya makabila yametumiwa sana na sijui kama wanasiasa wametambua hilo, na sijui kama wanasiasa wa hizi kabila wanaelewa kwamba wao ni kama kete zinazotumiwa ili hawa wapate nafasi ya kupata maslahi yao, na sijui kama kuna baadhi ya watu wananchi ama raia ambao wana hasira kugundua kwamba hili tatizo lilianzia kwenye viongozi. Hakuna wabunge wameshawahi kulalamikia kwenye hili swala ambalo linatokea Fizi sasa hivi. Kwa nini Fizi mitandao yao ifungwe? Na kwa nini Fizi ikose amani? Kwa sababu tumeangalia siku za nyuma kuna makundi waliokuwa wanajiita zamani wa Majimaji, leo wameitwa jeshi la akiba. Mtazamo wao ni upi mpaka sasa hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu serikali ya Kongo ilifanya mikataba, imeenda mpaka Marekani, imefanya mikataba nyingi sana, lakini mpaka suluhu haijapatikana. Wao kama jeshi la akiba hawajifunzi kwamba hapa kuna kitu ambacho kimefungwa ambacho serikali inachezea wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na najua kabisa hakuna baadhi ya Wakongomani ndo wanaelewa hili. Baadhi ya Wakongomani ndo wanatambua kwamba serikali ya Kongo sio sahihi.
Tanganyika TV inawaletea
Wachache sana ndio wanatambua hili. Lakini baadhi ya watu wengi watakwambia kwamba Felix Tshisekedi anafanya kazi kubwa Felix Tshisekedi anapambana na adui takriban mwaka na miezi. M23 ameiteka Goma na Bukavu,
Kilio cha watoto
ameathiri, alifika mpaka Uvira M23.
Je, wangapi wanajua?
Watazamaji wa Tanganyika TV, kuna baadhi ya vitu inabidi
Ikiwa ingetokea
tuingilie kwa chini kwa kina sana kugundua kwamba hili linaloendelea sio kweli. Serikali inachezea wananchi. Haijawahi kutokea hata siku moja serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajenga barabara ya lami kutoka Uvira mpaka Kalemi. Haijawahi kutokea hata siku moja. Haijawahi kutokea serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatengeneza umeme wa kutoka Uvira mpaka Kalemi. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea serikali imeleta miundombinu ya kutengeneza pesa ama viwanda. Tunadanganywa. Inapofikia hatua ya kufanya uchaguzi, serikali na uongozi wake inaleta vitu vya kutatanisha ili uchaguzi usifanyike kwa uhalali. Haya matatizo yanayoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatamalizwaje? Ili ambalo linalozungumzwa kila wakati kwamba zinatajwa nchi tofauti tofauti kwamba zinasumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi ni lazima haya maswali wayapatie majibu, kwa sababu ukiangalia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna baadhi ya vitu wanadanganya. Kwa sababu, kwa nini wadanganya? Wanadanganya kwa sababu ya maslahi yao binafsi, baadhi ya viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi. Ukiangalia matakwa ya wananchi, serikali ya Kongo haitimizi kulingana na wananchi wanavyotaka. Wananchi lazima ili jambo waliangalie kwa kina. Wananchi lazima mwingilie hili swala, kila mtu atoe maoni. Katiba imeleta tatizo, changamoto mpaka sasa hivi, lakini mahakama inaendelea kusisitiza kwamba ikiwezekana rais, kuna lugha ambayo inazungumzwa mara kwa mara kwamba ikiwezekana rais akitamani kugombea uchaguzi wa tatu ama muhula wa tatu, ni maamuzi yake. Hebu jaribuni kutafakari hili swala kwamba utaniambia kwamba nini kinachoendelea katikati ya serikali na wananchi, nini ambacho kinachoendelea katikati ya viongozi ambao wanaochaguliwa na wananchi, nini ambacho wanachokitafuta. Endelea kufuatilia Tanganyika TV na mimi naitwa D Lomona. Usikose kufuatilia kile ambacho tunachokuja kuzungumza na wewe mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale ulipo. Tutakutana wakati mwingine. Wacha niseme bye.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.